Wakati mwingine wenzetu katika ndoa wameshindwa kujiwasilisha kwetu wakiwa uchi kwa sababu hawaoni kama watakubalika. God wants you and your spouse to be naked. Mungu anataka wewe na mwenzako mlio kwenye ndoa muwe uchi. Lakini wengi ninao washauri, wengi ninaokutana nao hawafanyi hivyo vitu kwa sababu hawa mwenzake anaona hakubaliki. Kuna kauli ambazo unampa ambazo zimemfanya, na sana sana ukimpa hizi kauli mdada, kwa mfano unamwambia mke wangu, manyonyo yako yameshuka chini, yamekuwa vibaya sana, bora yangekuwa kama ya binti wa miaka 12. Unafikiri hapo ndugu yangu unajenga? Hapo haujengi ndugu yangu, hapo unabomoa. Kwa hivyo hiyo inasababisha ajione hakubaliki kwako, na hiyo ndio maana inaleta changamoto kwenye masuala ya tendo la ndoa, inaleta changamoto kwenye masuala mbalimbali, kwa sababu mwenzako ameshindwa kujiona kwamba unamkubali namna ulivyo. Kwa lazima tutengeneze kacha, lazima tutengeneze utamaduni wa kuwakubali wenzetu jinsi walivyo, wapendwa. Na hii itaboresha ndoa zetu, na hii itaboresha mahusiano yetu. Lazima tujifunze kuwakubali watu ambao, na ndo sababu tukasema jamani, tuingie kwenye ndoa. Ulivyosema kwamba unaingia kwenye ndoa, haukuingia na mtu aliyekamilika, labda kama ulitumia upendo au udanganyifu wa ujana ambao unakuwa una fantasize, unamuonyesha huyu binti, huyu kijana ambaye ana udhaifu. Lakini kama ulitumia utafiti, utagundua kwamba huyu niliyeingia naye kwenye ndoa ana udhaifu. Sasa Mungu anachokitaka, pamoja na udhaifu ambao tunaukuta uko kwa wenzetu, tunachagua kuwakubali, tukiamini kwamba Mungu yuko kuwatengeneza, Mungu yuko kuwakamilisha, Mungu yupo kuwatengeneza. Lakini ni lazima tudhamirie kama watu ambao tunatamani kuboresha ndoa zetu, kujifunza kuwakubali namna walivyo wale ambao tuko nao kwenye ndoa. Huu ndio mpango wa Mungu katika maisha yako na maisha ya ndoa yako kwa ujumla. Mungu akubariki sana. Kumbuka, kumkubali mwenzako kutaboresha, lakini pia kutatunza ndoa yako.